Karibu gani na GNAKO?
Mimi GNAKO ni rafiki yangu, ni mtu mpole na mkubali. Tunakutana mtaani, tunakutana kila kona, sioni kama ana shida yoyote, so nimeona hakuna sababu yoyote ya kutokuja kumsupport. That's why niko hapa kumsupport G Warawara.
Tukiachana na support ambayo unaonyesha kwa GNAKO Warawara, tunarudi kwako mwenyewe. Muda mrefu sana hujaachia ngoma. Kuna ngoma ambayo unaipika tutegemee kuiona kwa Baba Levo hivi karibuni, au kuna ukimya gani ambao unamfanya Baba Levo sasa hivi anaonekana yupo kimya zaidi?
Nina kazi ambazo niko na rekodi, lakini pia nafikiria kuachana na kuimba muziki aina yote, niimbe hip hop peke yake huu mwaka. So bado kichwa kinachanganya, mangoma ninayo mengi. Kwa hiyo nafikiria niachie zipi? Niachie mapiano manini au niachie hip hop. So that's what I think.
Juzi kupitia interview Sam SK alizungumza kwamba Diamond anafanya show kuanzia milioni 225 kwenda juu. Kwa upande wa Baba Levo, yeye show zake ni kuanzia kiasi gani cha pesa?
Milioni 10.
Milioni 10. Lakini naona kuna watu kama walikataa hivi kwenye comments.
Basi kama utaki sinabaki, unabakia na hela zako na mimi nabakia na nyimbo zangu.
Kamseleleko peke yake, kuna ngoma zingine zitapigwa.
Inaonekana kama nina bei. Sasa kama wanaona nina bei, waende kwa wasanii ambao hawana bei. Mimi nina bei sana. Niko juu kwenye mambo ya bei. Yeah.
Lakini jana msanii wa music Alikiba alifungua TV yake pamoja na radio ambayo inaitwa Crown TV na Crown FM. Lakini kwenye mazungumzo haya alizungumza kwamba hii sio TV ya familia, ni TV ya ndugu. Unadhani kauli hii kama ni dongo kwa Diamond?
Mimi nadhani Alikiba yeye angeconcentrate zaidi kwenye kuna toka bana. Angeconcentrate zaidi kwenye kupromote radio yake na kuhakikisha inakuwa na vitu vipya vingi tofauti na radio ambazo zipo kuliko majungu. Majungu hawezi kusaidia kitu chochote. Mimi naamini Alikiba alichokifanya ni kitu kizuri, kuwa na media yake ili aweze kunyanyua vipaji vingine, kuwapa watu wengine ajira. So that is very nice. Yeah.
Lakini pia niliona umeposti kupitia ukurasa wako wa Instagram na kuandika kwamba umefurahi sana kupiga picha na Diamond kutokana hujapiga naye picha muda mrefu, na ukazungumza kwamba huyu mtu hazoeleki bwana.
Diamond hapigi picha kirahisi. Mpaka uje upate picha ya Diamond ujue ni process. Lazima hiyo siku awe na furaha. Kama ana furaha hapigi. Lazima awe amevaa vizuri, amependeza. Yaani ana heka heka nyingi ambazo za kukwamisha wewe usipige naye picha.
Na vitu gani ambavyo havipendi hasa, kwa sababu ni mtu ambaye unakaa naye sana muda mrefu, lakini pia ni familia. Kuna vitu ambavyo huenda watu hawavijui kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Diamond vitu gani sana anavichukia?
Diamond bana hapendi kuona mtu anamzungumzia kwa uongo, kwa lengo la kutrend na vitu kama hivyo. Hapendi kabisa. Lakini pili, hapendi ghasia. Yaani akikwambia kitu hataki basi uachane nacho. Lakini kama unamng'ang'ania hiyo utashangaa kila unapokuja anakuambia nina kikao. Nina kikao. Yes. Kwa hiyo ndio jinsi alivyo. Yeah.
Kuna issue ambayo iliwahi kutokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kugombana, na wewe uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram na kuandika kwamba utaongea na Diamond kwa sababu hauwezi kuona kwamba mama yako na baba yako wanagombana. Lakini pia Mwijaku aliposti na kuandika kwamba Zuchu anatakiwa akapime magonjwa mengi kutokana na vile ambavyo anafanyiwa na Diamond. Hii kwako unaizungumziaje?
Mimi nadhani mtu ambaye anatakiwa apime magonjwa mengi ni Mwijaku. Yeye ndo anapaswa apime magonjwa mengi. Yeah. Kwa sababu ya tabia zake, mimi nimesafiri naye sana nazijua tabia zake. Yeye ndo anatakiwa akapime magonjwa mengi. Achana nazo tu. Yeye ndo anatakiwa akapime magonjwa mengi. Yeah.
Kufanya kazi na Mwijaku kuna ugumu gani? Kwa sababu mara kibao unaona mara mnagombana, mara mnapatana.
Mimi sifanyi naye kazi.
Kufanya
Mimi nafanya kazi na Silent Ocean. Yeah. Sifanyi naye kazi yeye, nafanya kazi na Silent Ocean. Yeah.
pia aliwahi kuzungumza kuhusiana na ujenzi kutokana na yeye ameonyesha nyumba yake ambayo imejengwa mwenyewe, anasema kwamba ni zaidi ya bilioni 1, lakini kwako imekuwa tofauti. Aliwasihi sana kwamba uchao ukifanyika unatakiwa utumie akili ili kufanya kama vile ambavyo yeye amefanya.
Ile sio nyumba. Ile ni watu wameweka takataka kwenye kiwanja, ule ni uchafuzi wa viwanja. Yeye asubuhi tutamuonesha nyumba ambazo watu wanajenga, mtu akuishi wewe na familia yako na watoto wako. Yes.
Tamshow. Tamuonyesha.
Na ni ya bilioni 1 kweli kwa ambavyo unaitazama?
Nimeshakwambia ni takataka, kuna takataka za bilioni na wewe naye. Si nitafute cha mdomoni we dada. Kama umeshinda kufanya interview utoke hapo.
Tuzungumzie kuhusiana na music sasa. Albamu ya Mwijaku tunategemea kuiona lini? Albamu ya Baba Levo tutegemee kuiona lini?
Hapana, kwa sasa hivi albamu hapana, yes. Yeah. Kwa sasa hivi albamu hapana.
Lakini tukizungumzia muziki kwa ujumla, sasa hivi industry inakuwa sana, watu wanatoa music lakini kuna wasanii wengi sana wapya wanaonekana na wana vipaji zaidi. Unaiona wapi safari ya music kwa Tanzania? Tutegemee kuona kwamba na wao baadaye wanachukua tuzo kama wasanii ambao wanavyofanya wa Nigeria. Hii unaizungumziaje?
Moja kati ya makosa ambayo yanafanyika ni mfumo wa kumuua msanii mmoja ili apande mwingine. Hiyo that is not good. Na ni vyema wasanii wote wakawa wako juu, ngoma zilie zote kama alivyofanya Diamond Platnumz, kafanya collab na wasanii karibia wote kwa lengo la kuwanyanyua wawe juu pia, ili tuondoke kwa pamoja, tupate riziki kwa pamoja. That is very nice.
Unatamani kuona kazi ya Harmonize na Diamond wakifanya pamoja?
Sitamani. Si umesema kama natamani, sitamani.
Ndio, kwa nini hautamani?
Sioni kama kuna lolote ambalo litatokea. Yes. Labda Diamond na Alikiba naona kuna kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Kwa nini Alikiba sio Diamond? Kwa sababu kwa nini Alikiba na sio Harmonize? Kwa sababu ushawahi kuzungumza kwamba
Harmonize ashafanya naye manyimbo mengi inatosha. Kashafanya naye manyimbo mengi inatosha. Yeah.
lolote la kuambia mashabiki zako ambao wanamfuatilia Baba Levo, lakini pia wanakufuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye unawachekesha sana, lakini kupitia kwenye music pia unaweza kuambia kupitia Manara TV.
I'm so happy. Nina furaha. Maisha yangu yanaenda vizuri. Sioni kama kuna kikwazo chochote ambacho kinanibana kwenye maisha yangu. Na yoyote ambaye ana lengo baya kunichafua, kuniharibia, kufanyaje, Mwenyezi Mungu atamnyosha. Yoyote.
Kuna hii story ndugu yangu, ulimpiga mtu eti.
Mimi sijai kupiga mtu. Hayo ni maneno tu ya mtu anaongea. Unajua sasa hivi kila mtu anaona nikisema hivi ndio nitaonekana, nitasikika, nitafanyaje. Mimi nina mavideo ya yule binti akiomba radhi amenitumia yako 200. Sasa mtu alikupiga na muomba radhi ya nini? Juzi alikuwa hana hata sehemu ya kwenda kulala, kaomba, anaomba aende akalale kwenye nyumba ambayo nilimpangishia msanii mwingine. Umeona bana, nikamwambia lala, kesho yake akanyang'ania, oh, nataka rudi huko unapoendaga. Sasa si au nikuoneshe message.
Mimi nataka nione.
Ngoja nikuoneshe message. Sio tiwe hapa na leo nimemtumia, kwa nini ananitukana? Si huyu.
Okay, tajiri unaendeleaje? Ndugu zako wanakusema
Unakuja saa ngapi? Nikamwambia una haraka.
nataka
Nataka nivuke mara moja nini na nini niende na funguo. Nikamwambia mpe Doni funguo, swala la kurudi nitakupigia simu. Anang'ang'ania akae kwenye hiyo nyumba. Hana pa kulala. Sasa
Unahisi ni kwa nini kaongea hivi?
ni mdogo wangu, mwache naye anatafuta upepo, ni mdogo wangu. Mimi ndo nimemleta mjini. Kwa nikimwona anapambana na msupport. Ni mdogo wangu, namkubali.
Lakini sasa hivi haupo naye.
Anafanya kazi zake. Alikuja kunisikilizisha nyimbo zake ambazo anataka kutoa, nikasikiliza, nyingi zilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo nikamwambia hizi ni mbaya. Hiyo ndio labda wametoka hapo na hasira. Nikamwambia hizi ulizosikilizisha ni mbaya, ni mbaya. Ndio katoka huko kwenda na hasira. Hey, Baba Levo, astahili jamani. Umekuja kuomba ushauri au? Ushauri mtu kakupa ushauri bado hutaki. Unaanza tena kumshambulia. Hii dunia hii.
Lakini pia alizungumza kuhusiana na Baba Levo huwezi kukaa naye hasa kwa mtoto wa kike ukiwa kama humpi kitu chochote. Yaani huwezi kukaa na Baba Levo endapo hutomsaidia kwa jambo lolote hasa kwa mtoto wa kike.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Yeah. Yes, ndio hivyo. Mimi si kwanza mimi mara nyingi naogopa sana kufanya biashara na wasanii watoto wa kike. Kwa ukiona msanii namsaidia, ujue mimi simsaidii mtu mwingine, mimi namsaidia mpenzi wangu.
Okay.
Kwa maana vizuri, kwa simsaidii kama msanii, namsaidia kama mpenzi wangu.
Kwa hiyo ni mpenzi wako.
Alikuwa.
Alikuwa mpenzi wako.
Yeah.
Kipindi upo na Mama Ruby au Mama Ruby?
Hayo mambo ya Mama Ruby yanatoka wapi? Wewe unapenda sana kumuunganisha Mama Ruby eh?
Hamna, sasa ndio familia.
Hamna, achana.
Na kumpiga ulimpiga kweli?
Sijawahi. Umpige wa nini? Kwa nini umpige?
Na mkataba wa miaka 10 ambayo alisema ulitaka kumsainisha mkataba wa zaidi ya miaka 10.
Hajatoka kwenye mkataba, pale alipo yuko kwenye mkataba. Yuko anazozoboka akiwa yuko kwenye mkataba.
Na akivunja analipa.
Ameshauvunja. Hapo yeye sinasubiria malipo.
Unaona takiwa ulipo.
Yuko kwenye mkataba, tuliweka hela, niliweka fedha kwake nikamsupport, so sasa hivi anajulikana, ndio maana hata wewe unaweza kumuenda kumhoji. Ulikuwa unamjua
Mimi nilikuwa namjua ndio.
kutoka wapi?
Si nilikuwa nimeona umemposti.
Ndio maana nasema kwamba bila mimi kumleta mjini, ndio maana ulikuwa umjui. Kwa nimeshamfanya anafahamika, hata wewe unaweza kumhoji. Inamsaidia, anapata riski, anapata mabwana, maisha yanaendelea.
Wewe mpenzi
Yeye ndio alikuwa kuja kuniambia anapigwa na ule msanii ule alifukuzwaga na WCB yule.
msanii gani?
Yupo msanii mmoja hivi.
Lukamba.
Yupo msanii, wewe kapeleleze msanii gani ambaye hakutambulishwa WCB.
Anston.
Hiyo sasa nimekwambia wewe nenda kapeleleze.
Ni Anston sasa.
Ndio alikuwa bwana wake na amejichora tattoo, kajiandika jina lake kwenye mkono. Alipigwa. Sasa apigwe huko aje.
Unahisi kufungua lebo kwa baadhi ya wasanii na kushinda kuwasimamia, kitu gani hasa ambacho kinawashinda watu wengi kuwasimamia wasanii kama
Wasanii hawana nidhamu. Wasanii hawana nidhamu. Wasanii wanakuwa wapole wakiwa hawana hela, wakiwa hawajulikani. Akipata tu jina kidogo, akitongozwa kidogo, anakuwa hana nidhamu, hataki kusikiliza, anakuona kama wewe unamharibia maisha yake. Na wakati wewe ndio umemtoa kwenye giza. So imekaa hivyo. Ndio maana wanasainishwa mikataba migumu sana. Kwa mfano mimi msanii, ili nimsaidie sasa hivi, natakiwa nimsainishe mkataba wa miaka 300. Mpaka kufa ndio nitaweka hela zangu. Lakini hivi hivi, baada ya wiki anakutukana, anakuwa na ufai.
Kuna kauli moja pia aliongea, alisema ulimwambia kwamba atoe milioni 2 ili afanye, utamuunganisha afanye collab na Zuchu.
Hiyo si story ya zamani hiyo.
Sasa ndo kahadisia.
Aishaiombea radhi hiyo story. Wewe hujui kama aishaiombea radhi hiyo? Basi ndio wewe kafuatilia, wewe si mwandishi wa habari. Hiyo story ashaiongea akanisingizia. Baadaye akaja akaita vyombo vya habari akaomba radhi, Baba Levo anisamee, nilishawishiwa, elelele. Sasa ameamua irudishe tena story. Ni story za uongo. Ni story za uongo.
Kitu gani ambacho umejifunza sasa kwa hivi ambavyo vimetokea mpaka sasa hivi? Ameongea vitu vingi kuhusiana na wewe. Kitu gani ambacho umejifunza hasa kuwasimamia watoto wa kike?
Sitaki msanii wa kike. Ukiona namsaidia ujue ni mpenzi wangu. Simsaidii kama msanii, namsaidia kama mpenzi wangu. Tukiachana naye na mimi simachana naye, simsaidii tena. That enough. Na hiyo sasa, hiyo ni mbaya. Naomba nikuulize wewe, hiyo ni mbaya kwamba mimi Baba Levo sitaki kumsaidia msanii yoyote wa kike. Nitamsaidia msanii ambaye ni mpenzi wangu, nimsaidie kama mpenzi wangu, sio kama tunafanya kazi, kama mpenzi wangu. Tukishindwana anaenda na mimi naenda, na mimi msaada wangu unakuwa umeishia hapo hapo.
Kuna kipindi ulisema umepigwa na Harmonize na ulisema kesi utapeleka mahakamani. Kesi inaendeleaje?
Ataenda mahakamani, utaona soon. Anaupeleka kesi mahakamani sio mimi, ni jeshi la polisi.
Jeshi la polisi wameingilia kati. Au wewe ndio unakupa taarifa?
Mimi sinaenda kushtaki sasa mahakamani, utampeleka mtu bila wewe una elimu gani kwanza wewe dada? Maana maswali yako unauliza wewe. Yaani wewe hujui kama anataka kupeleka mahakamani ni jeshi la polisi. Toka hapa. Hebu toka hapa bana.
Lolote la kumalizia?
Sina la kumalizia. Yaani huyu Manara anatupa hela tu hapa. Mshahara wa bure, toka.
Ebana, huyu alikuwa Baba Levo. Nadhani umemsikia vitu vingi sana. Mimi mwenyewe amenifurahisha kusema ukweli. Asante sana ndugu yangu.
Haya, poa.